Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na Mwijaku. Tuko hapa na Mwijaku anakuambia kwamba moja kati ya kazi nyepesi sana ambazo Mwijaku zinamweka mjini uchawa. Jamaa anapata pesa kwa njia nyepesi sana, kusifia tu anaokota. Sasa kuna video bwana hii ambayo Mwijaku bwana akaweza kupost akiwa anaokota kwa Juma Jux, na jamaa bwana aliomba dola 100, Juma Jux akatoa kibunda cha madola. Jamaa akawa amedai kwamba bwana nipe hata tu noti tu tano tu ambazo ni sawa na dola 500. Na Juma Jux bwana akawa amempa Mwijaku ambayo ni sawa na milioni 1 kama pointi something. Naona bwana Mwijaku ameokota chap na kuondoka. Sasa hapa nadhani tuangalie hiyo video ambayo kaiposti jamaa, amekuja tu na kuandika kwamba ukafika muda wa kuokota kwa Juma Jux, hanaga roho mbaya huyu mzee wangu. Asante Juma Jux. Mwambino jifunze kwa Juma Jux. Eti Mwambino jifunze kwa Juma Jux. Haya bwana, tuangalie jamani video.
Ambieni ifta njoo, hii ifta sio ya mchezo. Ndugu yangu, kefal. Watu mnasema nifuturu nyumbani, nafuturu vipi nyumbani? Rich. Huyu hapa hataki kwenda kwake. Chef Jux. Huyu hapa bwana harusi. Na Nigeria nipo tayari, kashanambia rafiki yangu, mnaleta maneno yetu, oh tunasia tugombani. Laini yangu hii hapa Juma Jux. Nakushukuru sana. Bwana harusi, wewe ndio umetulia, unajua kuimba, ubani pua, unajua nini unafanya. Huyu hapa Jux. Niko naye hapa. Na Nigeria ameniambia naenda. Jina yako umeona huyu? Achana simu, upo kwenye iftari, achana simu. Niliwaambia iftari sio za kuchezea hizi. Haya matunda njoo.
Msikia hata imamu au sio?
Njoo. Haya ni matunda.
Kama uko Eden. Kama uko Eden.
Iftar. Hala.
Wewe mmoja kumsikia hata imamu au sio?
Hasa akinizingatia mimi atakuwa na makosa. Ndugu zangu, naona watu hamjajua maisha. Maisha ya Mwijaku ukisema unifuatilie mimi utaumia. Kama mlikuwa mna comment mnasema oh Mwijaku aishi vizuri na Jux, huyu hapa. Oh Mwijaku aishi vizuri na huyu hapa. Jinako huyu hapa. Yaani hao wote napiga, wakikosea napiga. Ni ndugu zangu, lakini Jux uongo kweli? Jux ni mtu wa maana, huyu ni mtu wa maana. Lakini hatujawahi kugombana. Tumewahi kugombana mimi na wewe? Tumewahi kugombana mimi na wewe?
Sema akikosea unafanyaje?
Anapiga. Anapiga kwa mshono. Wewe Jux, Mungu amempa hela. Jux ana hela, ana mwanamke ana hela, yeye mwenyewe ana hela. Magari anayotembelea makali. Kutwa yupo kwenye mataifa ya watu. Nipe hela Jux, usinipe kingine. Nipe hela. Huyu hapa. Kashaniahidi na ukuta, uongo kweli? Na ukuta kwake na kwa mkewe. Yuko wapi? Yuko ndani. Namsubiria atoke. Haya ndio maisha yangu. Sasa unaweza kumsogelea Jux hivi, ukaenda karibu kumpata huyu sasa hivi. Walinzi hawa sema hala. Ndugu yangu Jux, Jux anataka kuniacha. Njoo. Jux ndugu yangu anataka kuniacha mapema. Hizi line ngoja nikushushie kioo mdogo wangu. Nipo na Jux hapa ndugu yangu Jux. Mbona unaniacha ndugu yangu? Umekaa tumekaa tumepumzika. Ndio magari anakaga mrembo hapa bibi harusi leo nimekaa mimi ndugu yako. Ndugu yangu sitaki nisikize. Hali yangu unaijua ya maisha. Unanijua ndugu yako ninavyoishi, humo mna hela. Mna kaga hela hamna. Vio vio tu. Ndugu yangu mtoe hata dola 100. Dola 100 tu, usinipe nyingi, nipe dola 100 ndugu yangu. Maana watu msanii mkubwa ni kwa vigezo, kwa sifa. Msanii mkubwa vitendo, unatusaidia. Nipe ndugu yangu, hali yangu ngumu Jux. Mimi wewe ndugu yako. Nipe hata 5 basi. Labda niongeze hata 2 Jux. Nakuomba kwa heshima yangu. Asante. Dola 500 hii hapa kwa Jux. Dola 500 kwa Jux. Mungu akupe maisha marefu ndugu yangu. Asante ndugu yangu. Ndio maisha. Huyu ndio msanii. Msanii unaomba hela unatoa 20,000 hii hapa ya mafuta. Dola 500. Mungu akupe maisha marefu. Kwa heri ndugu yangu.
Bwana mwite homie mzee wangu.
Haya poa poa. Ndugu yangu huyu hapa.
Hala.
Sema hala. Huyu hapa wanaume anaondoka. Hala.